Na kutoka Mwanza tuelekee sasa mkoani Dodoma ambapo serikali imeishauri mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji EWURA kuangalia upya bei ya maji ili kuondoa malalamiko ya wananchi kuhusu bei kubwa ya maji, huku ikizia kiasi cha maji yasiyolipiwa ili kuboresha huduma ya maji safi.
Ushauri huo umetolewa mjini Dodoma na Waziri wa Maji Gerson Lwenge wakati akizindua ripoti ya utendaji wa mamlaka za maji za miji na mikoa na miradi ya kitaifa. Mwandishi wetu Victoria Patrick ana taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Injinia Gerson Lwenge, waziri wa maji, anakutana na watendaji kutoka mamlaka za miji za maji safi na utunzaji wa mazingira kote nchini, ambapo ameielekeza mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji EWURA kuangalia upya bei za maji.
Wananchi wamekuwa nalalamika sana kwamba tunapandisha bei kiholela. Sasa EWURA, hebu tizama hili swala la bei, tufike mahali sasa mamlaka nyingine sema tumepunguza bei ya huduma ya maji. Hii ndio watu wataona kweli sasa mamlaka zetu zinafanya kazi, si kila mwaka tu kuongeza bei. Kwa hiyo naomba niwape changamoto hili, mjaribu kuliangalia namna gani mtaweza kupunguza bei ya huduma ya maji kwa wananchi. Unazalisha maji, 50% ya maji yanayozalishwa yanakuwa yanapotea, yaani hayaendi kwa wananchi, sio yanaenda kwa wananchi, sio yanaenda wapi, hayajulikani. Hili jambo kwa kweli mimi singetaka niwe nalisikia. Kwa hiyo kila mamlaka ningetaka kuona kuna nguvu ya kutosha ya kupunguza hili swala la nani revenue water, kila mamlaka. Kwa hiyo EWURA lazima hili uliwekee mkazo mkubwa.
Pili, Waziri Lwenge anataja changamoto nyingi zinazozikabili mamlaka hizo za maji.
Kuna changamoto ya kiasi kikubwa cha maji yasiyolipiwa, nani revenue water, wa 43%, maana ndio wastani, unaosababishwa na uchakavu wa miundombinu ya maji safi, kutumia vifaa, mabomba na viungio vyake ambavyo vipo chini ya viwango, kutofuata taratibu sahihi za kiufundi kwenye kuchimba mitaro na kulaza mabomba ya maji, usomaji mbovu wa mita za maji zilizounganishwa kwa wateja, wizi wa maji unaotokana na wateja kujiunganishia huduma ya maji safi wenyewe au kwa kushirikiana na baadhi ya watumishi wasiokuwa waaminifu wa mamlaka zetu. Aidha, jambo lingine ni kutopata taarifa sahihi za upotevu wa maji kutokana na wateja kutofungiwa mita za maji.
Awali, mkurugenzi mkuu wa EWURA amemweleza waziri kuwa bado kiwango cha maji kinachozalishwa hakitoshelezi mahitaji halisi.
Pia kwa wastani wa upatikanaji wa huduma ya maji sasa ni masaa 17.3 kwa siku, wakati kiwango kinachotakiwa kifikiwe ni masaa 24 kwa siku.
Katika uzinduzi wa ripoti ya utendaji, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira ya mjini Moshi imeongoza kwa kuwa ya kwanza kwa kujizolea tuzo nyingi, huku mamlaka ya Bariadi, Lindi na Geita zikishika nafasi ya mwisho. Kutoka mjini Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.
Na bado usisahau pia kukumbuka kututumia maoni yako juu ya yale ambayo utasikia na kutazama katika matangazo haya. Maoni yako ni muhimu nasi pia tutasoma katika matangazo haya. Tutumie maoni yako juu ya yale utakayosikia na kutazama katika taarifa hii ya habari kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari. Na wakati.